Haya sasa bana, it's another beautiful day. Tunakutana vizuri sana hapa hapa Carrymastory TV kwa ajili ya kupiga umbea kidogo na exclusive interviews ambazo pia zinaendelea kupitia hapa hapa Carrymastory TV. Leo tunaye moja kati ya wazazi ambaye pia ametufanya mimi na wewe tumjue vizuri sana, Diamond Platnumz Nasibu. Tunafahamu pia sote, tunaye babake mzazi kabisa. Asalamu alaykum.
Alaikum salam zaka.
Kwema?
Alhamdulillah.
Pole sana na saumu, najua upo katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pole na saumu.
Au sio ugonjwa, nashukuru zote baraka za Mwenyezi Mungu. Ya tu.
Maisha na nini, mambo yanakwendaje?
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, ila tupo katika muda mgumu, wakati mgumu, dunia nzima yatikisika kwa ajili ya ugonjwa wetu uliotukuta. Kikubwa dua Mwenyezi Mungu atuepushe na balaa hili, tulimalize kwa haraka zaidi. Ndio.
Okay, na najua unajilinda kwa namna moja ama nyingine, unaona umeweka mask yako ya namna yake.
Mradi tumeambiwa chochote kilichokuwepo kujaribu kujilinda, basi mtu unakuwa unajilinda tu, mradi usitokewe na tatizo la aina yote.
Sawa, kikubwa zaidi ambacho pia mzee Abdul, kitu ambacho tumefanya mimi na wewe tuweze kuzungumza leo ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. By the way, kuna clip ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kile ambacho umekizungumza. Nikasema sio mbaya tuweze kuzungumza pia tusikie kauli yako. Tunafahamu pia Nasibu Diamond Platnumz juzi kati ametoa shilingi kadhaa kwa ajili ya kuhakikisha kabisa anasaidia kama familia 500 kwa ajili ya kulipia miezi mitatu mitatu kwa kila familia. Ili wewe umelichukuliaje?
Mimi nimechukulia vizuri, nilikuwa mzazi kama mzazi, kwanza nampa hongera. Sio yeye peke yake aliyofanya vitu hivyo, kuna matajiri wengi wamefanya mambo mengi. Kuna watu waliotoa misaada ya vyakula, watu waliotoa misaada, kila misaada mingi imetoka. Kwa hiyo naye kufanya kitu kama hicho kafanya kizuri, kaonesha mfano mzuri. Kama kuna wengine wapo hivi wana uwezo wa muziki na wana uwezo wa kuiga kitu kama hicho kifanya Nasibu. Nimefurahi sana, nimejisikia raha sana. Na muda aliotoa ni muda mwafaka ambapo dunia nzima imetikisika na kitu kama hicho, basi kufanya kitu kama hicho ni chema tu zaidi. Yeah.
Sawa. Kwenye hilo pia labda kwa namna fulani haukupata simu yote, labda na wewe ni mmoja kati ya watu ambao umewekwa kwenye list, labda unaweza ukalipiwa kodi.
No, mimi siwezi kuwekwa kwenye list. Mimi na imani kabisa atakuwa kumbukumbu chake, kumbukumbu yake na kwenye uwezo wake. Lazima ataniweka mtu wa kwanza au wa mwisho. Na kama lengo lake sio lengo lake, lakini lazima atanikumbuka kuna mzee na anahitaji kupata msaada. Mimi nadhani haina tatizo kwangu. Kwani afanye yake aliweka kichwani, Mwenyezi Mungu amtie nguvu, amalize kwa usalama. Mimi na imani ni sababu moja wapo na mwezi wa Ramadhani umekuja, basi anazidi kujiwekea mema ya akhera baadaye.
Okay. Hapa na imani pia unao umepanga, sio?
Hapa mimi sijapanga, hapa ni nyumba yangu, ni kwangu hapa Magomeni Kagera. Yeah.
Sawa, safi sana. Mimi nimefurahi pia kama unaishi kwako na kitu ambacho pia ni na imani pia ni kitu kizuri. Kuna familia nyingi sana zinaishi katika mazingira magumu na wewe pia ulishie kupitia katika mazingira magumu. Najua unapenda sana kumuona mwanao Nasibu anafanya vitu kama hivi. Kwako hapa kuna familia ambazo pia zinaishi kwenye mazingira magumu, labda unatamani kwa mazingira ambayo labda Nasibu hajawezi kuzilipia kodi.
Unajua sijaelewa ni mazingira ya aina gani kwa kile ambaye anataka mtu wa kumlipia. Wapo wenye mazingira magumu wa aina wengi. Labda yeye kuna kiwango alitakiona huyu kweli anafaa kupaa msaada huo. Hawezi kutoa toa kwa sababu kuna mwingine labda anaweza kusema na mazingira magumu, kumbe leo anahitaji kivingine hivyo tofauti. Sijaelewa anatoa katika mtu mwenye mazingira magumu wa aina gani. Ni kiwete, aliofiwa na mumewe au hana uwezo kabisa. Sitambui kitu kama hicho kusema. Kama watu wa mazingira mtaani wako wengi tu watu na mazingira magumu.
Hamna mtu yote ambaye alikufuata labda bana tuombee msaada bana kwa mwanao na nini tunahitaji na sisi tulipiwe kodi?
Wengi sana, nisumbua sana. Mpaka mimi simu zingine nashindwa kuzungumza kusema kweli. Yaani ile swala lilikuwa kama nalifanya mimi. Wengi sana, wengi sana.
Sasa labda baada ya hao watu kukufuata, kukupigia simu wakati mwingine labda ulijaribu kumgusa Nasibu bana, kuna mtani kwangu kuna watu wanahitaji pia uwafanyie jambo ambalo pia umekusudia.
Hapana, ila tu mara nyingi tunawaambia kama kuna uwezekano nendeni wenyewe Wasafi mumfuatilie huyo bwana. Mimi kusema kweli sina tamko la aina yote. Ili swala kaliamua mwenyewe, mimi nabaki baba kama baba tu. Lakini sipo katika mazingira ya kusema nimuingilie mpangilio wake wa maisha yake mwenyewe jinsi alivyopanga.
Okay. Pamekuwa na ile clip ambayo ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii hivi karibuni, uko unazungumza kwamba bado unahitaji msaada kutoka kwa Nasibu na watu waka connect dot kidogo, labda kwa kile ambacho umekizungumza bado hamna maelewano mazuri, ni kweli?
Hapana, maelewano yapo, sijui mwenyewe mipangilio yake kiundani. Tunaenda vizuri, nadhani shughuli nyingi mpaka sasa hivi siku za kati mlikuwa mnashuhudia wenyewe, naitwa nakuwa naye tunapiga story naye. Mimi nadhani hajakaa vizuri tu katika mpangilio wake na kuniweka mimi vyema.
Kuniambia baba sasa hivi kwani mfanyie hivi hivi, lakini na imani atanifanyia tu, bado tu mipangilio yake haijakaa vizuri kusema kweli.
Okay, unavyoona sasa pale ambavyo anamfanyia aliyekuwa mzazi mwenzako Mama Dangote, wewe unajisikiaje?
Mimi najisikia faraja tu, haina matatizo. Mimi na imani kama akashajua mama yupo basi atajua na baba yupo. Ndio mama siku zote nasema kikubwa pumzi na uzima. Na imani kuna siku, iko siku tu tutaenda sawa, tu haina matatizo.
Wewe kitu gani kikubwa ambacho pia unakitamani kusema Nasibu siku akinifanyia kitu fulani, da roho yangu itasuzika, da bwana nitaenjoy, maisha yatakuwa safi?
Najua mambo yako mengi na binadamu anataka kila kitu kwake kiwe vizuri. Mimi chochote atachonifanyia nitashukuru Mungu. Ufanyiwacho uwezi ukapanga mimi nataka hichi. Wewe utatoa ombi tu, kama itawezekana basi tutafanya, ikishindikana atachokupa unamshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi naweza nikahitaji mengi sababu mimi binadamu mtu wa kutamani. Naweza nikahitaji kila kitu, lakini saa nyingine vingine siviwezi vile vile. Ila atachotarajiwa kunifanyia nitashukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Pamekuwepo na maneno mengi sana, baadhi ya watu wanazungumza jinsi ambavyo amekuwa hakusaidii kwa wakati ambavyo wewe una imani pia unatamani pia akufanyie kwa namna yake. Watu wanasema kwamba jinsi ambavyo Diamond wakati ule aliwahi kuzungumza kwamba hakuweza kukusaidia kwa haraka ni jinsi ambavyo wewe ulikataa kumsaidia wakati ule anasoma shule. Hili unalizungumzia?
Hili ni swala la kawaida, ni vitu vya kawaida, mna familia ambayo inakosa kugombana. Mimi na imani ile swala kwa sababu lilikuwa lishaisha mpaka tukawa pamoja. Labda itokee tu katika matatizo yake ya kiundani. Mimi na imani kabisa kwa sasa hivi kuna kitu kipo labda nakifikiria kikubwa tu atanifanyia, tu haina matatizo yote.
Je, unahisi labda anaweza kuwa labda na kitu moyoni kuhusiana naye?
Hapo sielewi kwa sababu siingii katika moyo wake wala nafsi yake, sitambui, sielewi kusema ukweli.
Na tuna watu wanasema kwamba labda huenda mama yake atakuwa labda anamjaza vitu.
Nasibu mtu mzima, Nasibu anajielewa, Nasibu ana watoto sasa hivi. Kwa mpaka sasa hivi mpaka jinsi mwenyewe jinsi ilivyo mpaka ashikiliwe na mamake, mimi na imani itakuwa ngumu. Sema labda atakuwa na mambo yake mwenyewe naye mwenyewe atajiongeza kama mwenyewe, atajua kuna baba na mama. Mimi na imani tu Mwenyezi Mungu atamtilia wepesi. Hamna kitu ambacho kinachukua kizito kwa Mwenyezi Mungu. Siku yote atamfungua tu, atajua kama kuna baba na mama wanahitaji wote niwafanyie hivi, basi najua itakuwa kheri na mimi kwangu.
Okay, inaonekana pia kwa Nasibu maisha fulani haya ambayo anaishi sasa hivi ni kwamba amerithi kutoka kwako, ni na wewe unasikia ulikuwa doni mmoja, mtu mwenye mapesa yake sana.
Ni vitu vya kawaida. Alafu na mimi pesa zangu sio kwamba nilizipata katika mahangaiko, nilipata tu katika migao ya urisi urisi. Ndio kaja nikawahi nikanunua vibanda kama hivyo unavyoona, ndio nimepumzika hapa sasa hivi. Ndio hivyo.
Okay, sawa. Jinsi ambavyo pia Diamond Platnumz anaishi sasa hivi, na wakati mwingine alikuwa anatamani sana kuishi na watoto wake. Hivi jinsi ambavyo watoto wake wanavyoishi, watoto wake wote wanaishi kwa mama zao, unaichukuliaje? Kwa sababu watoto wote, watoto wa Hamisa, mtoto wa Hamisa yuko kwake, watoto wale wazali wote wako kwake, na mtoto pia wa Tanasha pia yuko kwa Tanasha.
Ndio maana nakwambia vitu kama hivyo ni vitu vya kawaida. Sasa kama yeye atakuwa mfano labda akaliweka moyoni, kwa sababu mimi niligombana naye maza wake, afu aliweke gombo katika moyo wake, itakuwa sio. Sasa naye kama hivi naona kashagombana na wazazi wenzie, watoto wako kule. Kwa hiyo wale wazazi wenzie sasa wakija baadaye wakiwaambia watoto hivi fani fani, nao basi wafanye kama anafanya kufanya yeye. Kwangu mimi inawezekana anaweza kawa hivyo, ni vitu vya kawaida vinavyotokea kwenye maisha. Nadhani mfano naye mwenyewe anaupata akiwa bado hai kabisa, Mwenyezi Mungu anamuonesha maisha jinsi yalivyo. Kwa hiyo mimi kama mzee wake, kama alipita ashapita, twende sawa tu. Anifikirie kama mzee, anipe kama mahitaji ya mzee, ni vitu vya kawaida kimaisha. Kabla hujafa hujaumbika, kuna vitu vingine kama hivyo vinatokea duniani. Yeah.
Maneno ya waja, watu wanadai kwamba, na wakati mwingine na wewe unatakiwa ukunjue roho. Watu wanasema kwamba jinsi ambavyo mnavyoishi mbali ya hamwasiliani kivile, ndio maana ameshindwa hata pia kuishi na mwanamke.
Hapana, mimi niko kusema kweli, nafsi yangu iko wazi kabisa, nimekunjua fresh. Sijaelewa. Mimi na imani mpaka tumekaa pamoja tunapiga story pamoja, nadhani tumeshaenda sawa. Ila sielewi kiundani zaidi, labda itakuwa na mambo mengi afu muda mwingi sana, kwa sababu kakaa na mama yake inakuwa tatizo labda nalo vile vile mazoea. Sababu hata vile wakati alipokuwa na wewe mara nyingi tulikuwa tunawasiliana naye, alikuwa anakuja tunapiga story humo ndani, tunakaa, tunacheka. Na ni vitu vya kawaida ya kimaisha tu, unakuwa bahati mbaya inabadilika kama mfano wa bahari. Muda mwingine unatulia, muda mwingine inakuwa inachafuka. Ni mambo ya maisha tu ya kawaida.
Mara mwisho umewasiliana naye lini?
Mara mwisho ilikuwa kwenye shughuli ya dadake. Wakati anapoolewa dadake na kwenda kumuozesha, tulikuwepo tu pamoja, tukala wote na Tanasha na mimi, tukafanya shughuli pamoja mpaka nikawaaga nikaondoka.
Yeah.
Katika interview zako nyingi sana nazifuatilia na huwa nakusikia mara nyingi sana, inaonekana kwamba una mapenzi ya dhati sana na mwanamke ambaye aliwahi kuwa naye kipindi cha nyuma, Wema, na umekuonekana kabisa ni mwanamke ambaye unatamani pia Nasibu awe naye. Ni kwa nini?
Hapana, unajua kama nilivyokuambia kitu mazoea. Nilikuwa naye mazoea ndio katika kwa zangu, ndio mkwangu wa kwanza kuwa naye live. Piga naye story, alikuwa ananitembelea. Kwa hiyo na imani alikuwa anampa mawazo kusema kwamba kabla hatujaenda kokote kwanza tumpitie mzee. Kwa hiyo ndio maana hata mimi nimeacha kuwa naye na upendo sana zaidi. Yeah.
Okay. Tupo katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani na kipindi cha corona, bila shaka kila mtu yupo katika huzuni, wakati mwingine pia faraja kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unautumiaje huu muda? Ni kwamba kuna shughuli ambazo unazifanya au ni mtu wa kukaa nyumbani?
Kusema kweli kwa sababu sina shule aina yote zaidi ya kwenda kulenga viatu na kuzungusha, lakini sasa hivi kutokana na ugonjwa huu kila mtu hela yake anahitaji na hela imekuwa ngumu zaidi. Yaani tupo tu kama tupo, tunaishi kama tunavyoishi, kikubwa kuomba dua tu ya matatizo yatuishie, tuendelee na shughuli zetu kama kawaida tu.
Kulenga viatu unamaanisha kwamba huwa kuna vitu unaenda, kuna viatu unaenda kuvichukua afu unaenda kuuza mtaani, si ndivyo?
Na naenda kuchukua viatu Ilala na visafisha hapa, afu nakuwa na watu wangu naenda kuwauzia uzia, kutafuta riziki ya.
Ni watu wa aina gani? Labda ni viatu vya watu wazima, watoto wadogo?
Watoto wadogo, watu wazima, yaani viatu inakuwa nachukua mchanganyiko mchanganyiko. Ndio.
Kwa hiyo ni unalenga, unamaanisha kwamba unachukua kimoja kimoja.
Haya kilenga, yani unachukua kitu kizuri. Kwa sababu unakuta vingi, lakini pale mwenyeji si unavyojua kubuni hiki nikichukua mtu fulani lazima atakikubali. Uzuri wa hiki nikichukua mtu fulani lazima atakikubali. Kwa hiyo kuna kitu ambacho unalenga bana.
Kwa hiyo mtaji labda kiasi gani ambao ulionao?
Mtaji unakuwa ni hela tu ya kawaida tu kusema kweli tu.
Kwa hiyo hapo unahisi uongezewe kimtaji kidogo ili kukuza biashara ya kulenga viatu, si ndio?
Hapa sio kuongezewa. Yaani unatakiwa mimi sasa hivi nifunguliwe sehemu nitulie kabisa. Kwa sababu makamu haya nilikuwa nao hapa sasa hivi kuzunguka kuzunguka tena inakuwa haifai. Inabidi ukae sehemu unapigia simu watu wako wakitaka bana njoo sehemu fulani bana. Mimi nipo nini nini nini. Sikala hata mimi kaka na watu wangu pale mtu bana nina tent hapa watu wangu pia tatu nne unaenda. Lakini sio muda tena wa kuzunguka zunguka tukana na mimi hali yangu na miguu. Inakuwa kusema kweli nasema natakiwa nipumzike kidogo.
Hali ya miguu nimeanza kuisikia muda mrefu sana, na kila nikija nikifanya interview na wewe lazima uizungumzie. Bado kweli hali yako inakusumbua?
Hali inasumbua lakini sio kivile. Sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna hela alinipaga bwana mdogo yule wakati wa nyuma. Ilinisaidia mpaka nilipofikia sasa hivi nasema kweli nisiongee uongo. Alinisaidia, nashukuru Mungu alhamdulillah. Ya, maendeleo sio mabaya kama mwanzo. Sasa mwanzo hapa ingekuwa tukalike, sasa hivi tuko naenda fresh tu, hakuna matatizo, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, neno la mwisho sasa kwa Diamond, ungependa kumwambia nini kupitia kamera hii hapa sasa, kamera na kutizama, neno la mwisho?
Mimi nasema tu hongera mwanangu, zidisha bidii, toa misaada zaidi, fanya unavyolifanya, lakini mimi nipo mzee wako, nakupa support nzuri tu zaidi. Fanya zaidi, Mwenyezi Mungu atakupa zaidi. Toa zaidi, Mwenyezi Mungu atakupa zaidi. Sina lingine zaidi ya hilo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.